Serikali ya China kupitia kwa ubalozi wake hapa nchini imetoa ufadhili kwa wanafunzi 179 wa Kitanzania kwenda kusomea fani mbalimbali nchini humo. Ufadhili huo una lengo la kuisaidia serikali ya Tanzania kuongeza wataalamu katika nyanja mbalimbali zikiwemo za uchumi, maendeleo ya jamii na masuala ya kimataifa. Taarifa ya Oscar Urasa inasomwa na Grace Kingalame.
Tanzania na China zimekuwa na ushirikiano wa muda mrefu ulioasisiwa na waasisi wa mataifa hayo mawili ambao ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mao Zedong wa China, ushirikiano ambao unatoa fursa kwa vijana wa Kitanzania kwenda kupata elimu ya juu nchini China chini ya ufadhili wa serikali ya nchi hiyo. Akizungumza katika hafla ya kuwaaga vijana wa Kitanzania wanaokwenda kusoma nchini China, balozi mdogo wa China hapa nchini Zhang Biao amesema Tanzania na China ni marafiki na kwamba nchi hizo zinasaidiana katika masuala mbalimbali.
希望坦桑的学子们肩负起建设国家、传承中坦友谊的历史责任。我相信中国的老师和
Sisi ni marafiki wa muda wote, tunasaidiana na kuungana mkono katika nyanja za uchumi, maendeleo ya kijamii na masuala ya kimataifa. Katika miaka ya karibuni, ushirikiano kati ya China zetu hizi mbili umeweza kuongezeka kwa kasi kubwa na kuleta mafanikio katika nyanja mbalimbali. Sekta ya elimu pia imekuzwa kikamilifu.
Naye mkurugenzi mkuu wa elimu ya juu katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Profesa Sylvia Temu, amewaasa wanafunzi hao kusoma kwa bidii na kurudi na ujuzi utakaolisaidia taifa.
Ujumbe wangu kwa vijana wanaoondoka, tunasema hii ni fursa chache sana ambayo vijana wengi wa Tanzania wangependa waipate. Kwa hiyo tunawaomba waende kwanza kama mabalozi wa nchi, waende watunze zile tunu za taifa kama Watanzania, wajifunze wenzetu kule wa China wamewezaje kuendelea kwa muda mfupi, warudi nyumbani kama Watanzania walioelimika, kama Watanzania waliojifunza mambo ya Kichina yale mazuri, kama Watanzania ambao wako tayari kutoa mchango mkubwa zaidi ya wengine katika uchumi wetu. Tunaomba wakie.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi waliopata fursa hiyo wakawa na neno.
Furaha sana na ninaahidi kwamba nitaweza kuleta ile elimu niliyoweza kupewa kule nije kuendeleza kwa kuspread elimu. Na
Kimsingi tunawaahidi kwamba tukirudi tutakuja kutumikia taifa letu, kwani tukirudi tutarudi na spiriti kubwa kwamba tumeenda kwenda kuchukua elimu ambayo tukirudi tutakuja kuwasaidia Watanzania. Kwa mfano,
Wanafunzi hao wataondoka nchini leo kuelekea nchini China. Grace Kingalame, TBC, Dar es Salaam.